Tunaendelea na kipindi chetu cha ndoto pamoja na tafsiri zake. Tumekuwa na kipindi kizuri cha kuangalia tafsiri za ndoto mbalimbali na namna ya kuzishughulikia zile ndoto ambazo unaziota. Tukasema pia usipende kupuuzia ndoto ambazo unaziota. Watu wengi baada ya kuota ndoto wanapuuzia, anasema hii ni ndoto tu ya kawaida, hii ni ndoto tu, haitatokea, hii ni ndoto tu, lakini mwisho wa siku ile ndoto anajikuta imeshatokea. Kwa hiyo ndoto ni bayana. Asilimia kubwa ya ndoto ambazo mtu anaziota huwa zimebeba ujumbe, huwa zimebeba taarifa fulani ambayo anatakiwa kuishughulikia mtu huyo ndani ya muda huo. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto. Kipindi kilichopita tuliangalia ni kweli, tuliangalia vyanzo mbalimbali vya ndoto, tukasema zipo ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu, zipo ndoto ambazo zinatoka kwa shetani, zipo ndoto ambazo zinatokana na shughuli za kila siku ambazo mtu anazifanya. Tuliangalia ndoto nyingi ambazo tukasema kila ndoto pia huwa inaashiria, imebeba pia taarifa. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto. Wewe unayenisikiliza, unayetufuatilia, usipende kupuuzia ndoto ambayo unaiota, kwa sababu asilimia kubwa ya ndoto ambazo mtu anaziota huwa zimebeba ujumbe, huwa zimebeba taarifa. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto ambazo unaziota. Kwa hiyo ile ndoto ambayo unaiota zinakuwa imebeba taarifa. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ndoto inayohusiana na kuombaomba. Unajikuta labda unaombaomba vitu, unajiona ndotoni upo kwenye hali ngumu, unajiona umevaa mavazi mabaya, yani upo kwenye hali ya shida, unaombaomba watu, unaombaomba watu wakusaidie, yani upo kwenye hali ya shida, ukajiona ndotoni uko kwenye hali ya shida. Yamkini unaweza ukawa uko labda uko vizuri kifinancial, uko vizuri kiuchumi, uko vizuri una fedha, lakini ndotoni ukajiona uko kwenye hali ngumu sana, unaombaomba watu wakusaidie. Je, ndoto hii inaashiria kitu gani? Kabla hatujaangalia tafsiri ya ndoto hii na namna ya kuishughulikia ndoto hii, ningependa kukumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado hauja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na watu wote wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, unaweza ukabonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hautajutia kutumia MB zako kutufuatilia. Mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie tafsiri ya ndoto hii na namna ya kuishughulikia ndoto hii. Ukijiona ndotoni unaombaomba, ukajiona yani ukijiangalia ndotoni ukajiona umeota ndoto, unajiona upo kwenye maisha, yani upo kwenye mazingira magumu sana, umechafuka, umechakaa, alafu unakuwa unaombaomba msaada kwa watu wakusaidie, unaombaomba misaada kwa watu wakusaidie. Yamkini wewe unaweza ukawa uko vizuri kiuchumi, yamkini wewe unaweza ukawa uko vizuri labda maisha unaishi vizuri, lakini ndotoni unajiona umechakaa, unaombaomba msaada watu wakusaidie, unajiona watu unaomba, unapita barabarani au uko jalalani, yani unajiona uko kwenye mazingira fulani ambayo ni magumu sana ukiwa unaomba msaada. Ndoto hii inaashiria kitu gani? Watu wengi wamejikuta wanaota ndoto hii, lakini wanapuuzia tu, wanasema hiyo ni ndoto tu nimeota, ni ndoto tu, haina. Sasa hii ndoto hii nataka nikwambie ndoto hii ina maana gani? Ukijiona ndotoni unaombaomba, ndoto hii huwa inaashiria jambo gani? Nitakuonyesha pia namna ya kuishughulikia ndoto hii. Ukijiona unaombaomba, ndoto hii huwa inaonyesha umaskini na maisha yaendayo kinyume na matumaini. Kwa ukijiona ndotoni upo umechakaa, unaombaomba, unaombaomba watu wakusaidie, unaombaomba watu wakusaidie, yaani uko tunasema wewe ombaomba. Ukijiona ndotoni unaombaomba watu wakusaidie misaada na unajiona uko kwenye hali ngumu, ndoto hiyo inaonyesha au inaashiria umaskini na maisha yaendayo kinyume na matumaini. Maana yake pia ndoto hii inaweza kaonyesha umaskini. Roho maskini na kufuatilia. Ndoto hii inakuonyesha roho maskini na kufuatilia. Kwa hiyo inabidi uishughulikie mapema. Lakini pia ndoto hii inaonyesha maisha yanayoenda kinyume na matumaini. Ndoto hii inaweza kuonyesha pia unaishi pasina matumaini. Unaishi pasipo na matumaini. Yamkini unaweza kuwa umekata tamaa, lakini unaishi umekosa tumaini, umekosa watu wa kusupport, umekosa ile tumaini, umekosa kabisa, ndani mwako hakuna tumaini. Kwa ndoto hii inaonyesha umaskini Na maisha yaendayo kinyume na matumaini. Maanake umekosa matumaini, maisha yako yako kinyume kabisa na matumaini, hauna kabisa matumaini yote. Kwa hiyo ukijiona ndotoni unaombaomba, sasa baada ya kuota ndoto hii, je, unatakiwa ufanye jambo gani? Ndoto hii baada ya kuota ndoto hii, je, unatakiwa ufanye jambo gani? Ukisoma baada ya kuota ndoto hii, unatakiwa namna ya kuishughulikia ndoto hii. Baada ya kuota ndoto hii ya kuombaomba, unajiona unaombaomba. Baada ya kuota ndoto hii unatakiwa soma kitabu cha Zaburi 34 na omba kukataa roho ya umaskini, roho za umaskini. Omba hekima na neema ya Mungu ili kufanikisha maisha yatakayodhihirisha utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unatakiwa uombe, unaweza ukatumia kitabu cha Zaburi 34 kuomba ukikataa roho za umaskini. Unasema katika jina la Yesu Kristo, ninakataa kila roho ya umaskini inayonifuatilia, inayenyemelea maisha yangu. Roho yote ya umaskini naikataa kwa damu ya Yesu. Roho yote ya umaskini inayofuatilia maisha yangu, inayonizuia mimi kufanikiwa, naikataa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unatakiwa uombe kukataa roho ya umaskini inayofuatilia maisha yako. Kataa kabisa roho ya umaskini ambayo inafuatilia maisha yako. Unasema katika jina la Yesu, roho ya umaskini naikataa, inayofuatilia maisha yangu naikataa. Lakini unaweza kusoma katika maombi haya, unaweza ukasimama na kitabu cha Zaburi 34. Zaburi 34 na mstari wa kwanza, tutakwenda kusoma Zaburi 34 na mstari wa kwanza mpaka 22. Neno la Mungu lasema, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Kwa unaweza ukaomba, umeona neno la Mungu linasema kwenye mstari wa 4, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Unasema katika jina la Yesu, Mungu naomba uniponye na hofu zote, hofu ya maisha niponye katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 5 unasema, wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Unaweza ukasema, Bwana naomba uniokoe na taabu zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Bwana naomba uniokoe na kila taabu, taabu kwenye uchumi, taabu kwenye maisha yangu, naomba uniokoe kwa damu ya Yesu. Taabu ofisini, niokoe katika jina la Yesu. Bwana naomba uniokoe, kwa sababu neno la Mungu lasema, maskini huyu aliniita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Wana simba hutindikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Njoni enyi wana, mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake hukielekea kilio chao. Unaona neno la Mungu anasema macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake hukielekea kilio chao. Mungu anakusikiliza maombi yako. Mungu anasikiliza maombi ya mwenye haki, anamsikiliza. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Umeona mstari wa 17 neno la Mungu anasema walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Nami katika jina la Yesu natamka Mungu akuponye na taabu zako zote katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 18, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Mungu akuokoe katika jina la Yesu. Neno la Mungu anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Neno la Mungu linasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Huhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata moja. Uovu utamua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Umeona mstari wa mwisho 22 nasema Bwana Huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Kwa hiyo wote ukimkimbilia Bwana hautahukumiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kuomba. Simama na katika maombi haya, simama na kitabu cha Zaburi 34. Omba kukataa roho ya umaskini, unasema naikataa katika jina la Yesu. Roho yote ya umaskini inayofuatia maisha yangu, inayonyemelea maisha yangu, naikataa katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia omba hekima na neema ya Mungu ili kufanikishe maisha yatakayodhihirisha utukufu wa Mungu. Omba neema ya Mungu. Mungu akufanikishe uishi maisha ambayo yatadhihirisha utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, naomba maisha niishi maisha ambayo yatadhihirisha utukufu wako katika jina la Yesu. Maisha ambayo yatadhihirisha utukufu wako, kila atakayenitazama auone utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto ambayo unaiota. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu na updates mbalimbali. Tukutane kipindi kijacho na